Watasemaje? Kuna watu wanaishi kwenye mawazo kwa sababu ameteseka, anashindwa kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu kila anapofikiria kufanya maamuzi anaanza kujiuliza, watasemaje? Watanionaje? Watanifikiriaje? Kumbuka, mawazo ni uwanja wa vita. Kwenye mawazo kuna kushinda au kushindwa. Kwa hiyo kadri unavyowaza isivyo ndivyo nafasi ya kushindwa inakuwa ni kubwa. Kadri unavyojiuliza watanionaje, ndivyo nafasi ya kushindwa inakuwa ni kubwa. Kadri unavyojiuliza watanionaje onaje, ndio nafasi ya kulifanya jambo hilo unajikuta inakuwa ni ndogo, ikiwezekana kutolifanya kabisa. Kumbe ilikuwa ni nafasi ya wewe kufanikiwa kwenye maisha kuliko ulivyowahi kufanikiwa tangu mwanzo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, kwa sababu walipojaribu kufikiria kufanya jambo fulani, akaanza kupata wazo, watanionaje nikifanya hivi? Watanionaje nikifanya maamuzi haya? Baba atanielewaje? Mchungaji wangu atanielewaje? Askofu wangu atanielewaje? Halafu nikaolewa nikawa kwanza, dada yangu hajaolewa, mimi watanionaje? Watanifikiriaje? Ikatokea nikafanya 1 2 3, watanielewaje? Haleluya, watu wa Mungu. Kwa unakuta kwa sababu mawazo ni uwanja wa vita, na kwenye vita kumbuka kuna mambo mawili, kuna aidha kushinda au kushindwa. Kwa kuna wengi wameshindwa kufikia hatima yao nzuri kwa sababu ya ile hali ya kufikiri, watanielewaje? Bosi atanielewaje? Kumbe kama angelifanya lile, huenda bosi hata singemuunga mkono, baadaye angekuja kumuelewa na huenda angekuwa mfanyakazi bora kuliko wafanyakazi wote aliowahi kuwa nao. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini anateswa na mazingira, watanionaje? Kwa unatamani kushinda, shinda roho hii ya watanisemaje, watanifikiriaje, watanielewaje. Pambana ushinde roho hii. Mara nyingi kauli hii au hisia hii, mara nyingi mtu anaitumia au kuhisia kwa kuangalia vitu au watu wafuatao. Mtu wa kwanza, ndugu. Ndugu, yani namba moja, unashindwa kufanya maamuzi fulani kwa sababu ya ndugu. Wote mnafahamu kisa cha mwana mpotevu na stori ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alienda kwa baba yake, nipe changu, na huenda alimsumbua sana. Huenda ndugu zake walimshauri usifanye maamuzi ya kijinga. Huenda wengine walimuita mpumbavu, huenda walimuita majina ya aina mbalimbali, wakamkosoa. Yeye akaona anachokifanya yuko sawa. Huenda baba yake anamwambia, mwanangu, kila siku naamka asubuhi unanipiga, unagonga kwenye chumba changu, unasema baba nipe changu niondoke zangu. Mbona wadogo zako wametulia? Mbona ndugu zangu wengine, ndugu zako wengine wametulia? Sasa akaondoka baba yake akasema, niondokane na shida hii ya kila siku inanisumbua. Akampa vyake, akampa fedha nyingi sana, akaondoka kwenda nchi ya mbali. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Alijikuta hali ya kutapanya ikaingia, shida ikaingia, akawa hana uwezo tena wa kuwa na fedha, na fedha ziliisha kwa muda mfupi. Haleluya, watu wa Mungu. Kaanza kula na nguruwe. Lakini wakati anahangaika anaishi maisha ya njaa, anakula na nguruwe, akaanza kufikiria, mbona ninateseka wakati baba yangu ana fedha nyingi? Kaka zangu wanaenjoy maisha, mimi nahangaika. Dada zangu wanaenjoy maisha, mimi nahangaika. Kilichokuwa kinamchelewesha yeye kufanya maamuzi ya kutoka kule ilikuwa nikirudi kwa baba yangu nilivyoondoka kwa mbwembwe nyingi, baba atanielewaje? Baba atanisemaje? Kaka zangu watanisemaje? Ndugu zangu watanielewaje? Kwa kaanza kufikiria watanielewaje hawa watu. Anaanza kuwa na hisia zinazompelekea kuendelea kukaa kwenye mateso, halafu kwa sababu watanionaje. Sasa wewe unaweza kuona ni mara ngapi, mara nyingi umeshindwa kufanya maamuzi fulani, unasema ndugu yangu atanielewaje? Mama yangu atanielewaje? Kaka yangu atanielewaje? Baba yangu atanielewaje? Ni mara ngapi umeshindwa kufanya maamuzi ambayo huenda ndio ingekuwa ni chanzo cha baraka zako kwa sababu ya yale mazingira, watanionaje? Biblia inasema ukisoma ile Luka 15 Ukisoma ile Luka 15 mstari wa 11, naomba unisomee hapo. 15 anzia 17 pale kwa sababu ya muda. Alipozingatia moyoni mwake alisema,
Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
ni watumishi wangapi? Sasa wakati huo ameshajiuliza, simama kidogo, ameshajiuliza watanisemaje. Imefika mazingira akasema, mimi kwa nini nife na watanisemaje? Mimi kwa nini nife na watanielewaje? Kwa nini nisiitoe mhanga tu nikaamua kwenda? Ndio sasa naanza kuongea maneno haya sasa, kwamba anaona sababu kuna watumishi wangapi wananeemeka wakati nateseka na watanisemaje? Wataniteseka na watanielewaje nikirudi? Kwa nini niendelee kuteseka na watanielewaje na watanisemaje? Bora niondoke neema kwenda. Ndio sasa naanza kusema moyoni mwake. Haleluya watu wa Mungu. Endelea.
watumishi wangapi wa baba yangu
Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanao enjoy pale, kwa lugha nyingine, wanakula chakula na kusaza,
wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
na mimi nakufa kwa njaa.
Nitaondoka, nitakwenda
Nataka nifanye maamuzi ya kuondoka niende na kumwambia Baba, nimekubali nimekosa mbele yako, sistahili kabisa kuitwa mwana wako tena,
na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kabisa kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
nifanye na mimi kuwa mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka kaenda kwa babaye.
Alipokuwa angali mbali,
Alipokuwa yuko mbali,
baba yake alimwona,
baba yake alimuona,
akamwonea huruma,
akamwonea huruma, akamwendea mbio, akamwangukia,
akaenda mbio, akamwangukia, akambusu sana.
akambusu sana.
Yule mwana akamwambia babaye,
Yule mwana akamwambia babaye,
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena. Baba aliwaambia watumishi wake,
Baba yake akawaambia watumishi wake,
leteni upesi vazi hilo bora,
nileteeni vazi lililo bora, nikamvike mwanangu huyu.
mkamvike, tieni pete kidoleni
Wekeni pete kidole, ishara ya upendo, na viatu mguuni.
na viatu miguuni. Leteni ndama yule aliyenona,
Leteni ndama yule aliyenona, kamchinje,
mkamchinje, nasi tule na kufurahi,
nasi tule na kufurahi.
kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka;
naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Wakaanza kushangilia.
Hapo hapo wakaanza kushangilia. Yale mawazo, watanionaje, watanisemaje, itakuwa kuwaje, watanifikiriaje, hakutegemea alipopokelewa kwa kishindo. Ameona ni tofauti na yale mawazo, watanionaje, watanifikiriaje. Angefia huko. Haleluya watu wa Mungu. Kumbe mimi nimeteseka muda mrefu na mawazo watanisemaje. Ningeweza kufanya maamuzi pale pale zilipoisha, ningeweza kuondoka, ningepokelewa vizuri hivi. Kumbe mimi nimelala njaa mpaka nimekonda hivi kama mshumaa, kama fimbo. Ningejua yani, kumbe nateswa na mawazo, watanielewaje, baba atanielewaje, ndugu zangu watanielewaje, kaka zangu watanielewaje. Kumbe ningejua kama ningepokelewa kwa shangwe hivi, ningeweza kutoka mapema sana. Haleluya watu wa Mungu. Kundi la pili ambalo mtu anashindwa kufanya maamuzi huku akiwa na hisia na uelewa ya kwamba watanielewaje, watanisemaje, watanifikiriaje, ni eneo la familia. Wote mnajua kwamba kuna sio wanandoa wote wanaoachana kwamba walikuwa hawapendani. Wengine walikuwa wanapendana wanandoa ndani ya familia. Haleluya watu wa Mungu. Wengine wanandoa walikuwa wanapendana sana. Upendo ule ukawa mkubwa. Watu wamesherehekea kwenye harusi. Halafu ikafika mazingira baadaye wakaachana. Maana sio wote wanaoachana kwamba walikuwa wapendani. Wengine walikuwa wanapendana tangu mwanzo, lakini baadaye katikati ya safari mambo yakaharibika. Sasa wanapokuwa kwenye mzozo, kila mtu anajiona yuko haki, ana haki. Hakuna anajiona amekosea. Wakati wanapoanza kuvurugana kwenye ndoa, mwanaume anajiona yuko sawa, mwanamke anajiona yuko sawa, na kila mtu anaona yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanapokuwa wanavurugana, mwanaume anapopambana na mwanamke katika hali ya kuvurugana kwa maneno na kwa vishindo na vituko vingi, kuna maneno mengi sana huwa anaongea machafu, na mwanamke vile vile. Sasa huenda mpaka wanaachana, mwanaume kashaongea maneno mabaya, na miongoni mwa maneno aliyoongea, mimi sikutaki humu ndani, nataka tuachane, sitaki wala urudi. Ameongea naye Kumwambia kichwa chake kama ni cha mbuzi. Amemwambia matusi mengi sana ambayo mwanamke hakutarajia au mwanaume hakutarajia. Haleluya watu wa Mungu. Na hata wakati anamfukuza, anasema mimi sikutaki, tafuta mwanaume mwingine, tafuta mwanamke mwingine. Ukishakuwa umeokoka hairuhusi kuachana. Sasa kumbuka, ameshawatangazia ndugu zake, mimi huyu mwanamume simtaki, mimi huyu mwanamke simtaki. Anapokuwa mwanamke yuko kule, mwanaume yuko mbali, mwanamke yuko mbali, inafika mazingira kikaa akili zimetulia, baada ya miezi kadhaa au wiki kadhaa au miaka kadhaa, akikutana na ya kukutana nayo. Haleluya watu wa Mungu, anza kukumbuka, lakini huyu mwanamke alikuwa mzuri, ni ujinga wangu tu, ni ukorofi wangu tu. Huyu mwanaume alikuwa mzuri, lakini huyu mwanamke alikuwa mzuri, ni ukorofi wangu tu. Sasa anaanza kujiuliza, nitawezaje tena kumpigia simu kumtafuta wakati nilishasema usinipigie hata simu, nilishasema sikutaki tena. Nina hata ndugu wanajua, hata marafiki wanajua, hata na kanisa linajua, hata na ndugu wengine wanajua. Kama mtu anajitambua, ana uwezo, kama amepona kwenye hiyo roho, watanielewaje elewaje, watanisemaje, watanifikiriaje? Kama amepona kwenye hiyo roho, atakuwa na uwezo wa kunyanyua simu kumpigia na kuomba msamaha na kujishusha, hata kama anaonekana mwenzake na makosa mengi kuliko yeye. Ndugu yangu, mke wangu au mume wangu, mimi nilifanya makosa mengi juu yako, nilinena maneno mabaya, huenda ya kukuchafua usipate kibali mahali popote, lakini na nimekuwa nimechelewa, na kilichonichelewesha mimi kukupigia, huenda tungekaa wiki kadhaa na tukurudiana, lakini leo tuna miaka kadhaa na miezi kadhaa. Kilichonichelewesha ni watanisemaje, watanielewaje, watanionaje leo nilivyoongea juu ya mwanamke huyu mabaya yote haya na akamchafua kwa kiwango hiki. Leo kweli nije nimrudie mwanamke huyu, nije nimrudie mwanaume huyu? Mtu anapigika na hali ya upweke, lakini kwa sababu ya yale mawazo, watanielewaje? Mtu anapigika na konda, anakufa mpaka mwingine ameenda kujikuta ameingia kwenye zinaa, anapata na ukimwi, ameshindwa kurudiana na mwenzake mapema kwa sababu ya roho hii, watanielewaje? Watanifikiriaje nikirudiana na mwanaume yule? Watanielewaje nikirudiana na mwanamke yule? Sasa kwenye ndoa unaweza kuona ni watu wangapi ambao wanaishi maisha ya shida, wameachana kwa miezi, kwa miaka kadhaa, lakini si kwamba wote hakuna anayemhitaji mwenzake, yupo anayemhitaji mwenzake, ila kwa nini ashindwe kumpigia simu? Kwa nini asimtafute? Kuna roho ile, watanielewaje? Watanielewaje? Watanifikiriaje nikianza kumtafuta? Alishamchafua vya kutosha, alishampaka matope vya kutosha, yaani matusi mengine ni kama kinyesi kavishwa kapakazwa, ni kama mkojo katupiwa kamwagiwa, jinsi alivyo magumu na mazito mno, na anashindwa kuambatana na kumtafuta ili wapatane na mwenzi wake kwa sababu ya yale mazingira. Watanielewaje nikimtafuta? Watanielewaje leo waje wasikie kwamba niko naye? Wataniona mimi mwanaume kweli? Wataniona mimi na msimamo, mimi mwanamke kweli?